Maana kuianza safari ni kitu kingine, lakini unaimalizaje hiyo safari ndio mjadala ambao tunaendelea nao hapa. Na tukasema, je, we ni nani mwenye sifa za kuitwa heri wale wafao katika Bwana? Ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye tulisema aliyekwepa, ambaye ameepuka haya mambo ambayo tunayachambua hapa. Huyo ndiye ambaye ana sifa ya kuitwa heri afaye katika Bwana. Lakini vinginevyo, kama haya mambo ninayoyachambua hapo yako ndani yako, ujue ile heri haikuhusu. Hii heri inawahusu wale ambao wameondokana na haya ambayo tunayachambua hapa. Nafikiri tumeshakusanya sadaka tayari. Nataka nisome tena ile mistari ili uweze kuelewa mahali tulipokuwa. Wangapi wamekuja na Biblia? Umekuja na Biblia yako? Jana tulisoma Wagalatia, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia, waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia, mlango ule wa 5. Yako mambo ambayo tulisema ukiyafanya, ukiishi katika hayo, wewe ile heri wafu wafao katika Bwana haikuhusu. Ujue wewe kifo chako na mwisho wako utakuwa mbaya. Kwa hiyo tupo tunachambua hayo. Tulianza na ule mstari wa 16. Hiyo Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16. Anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya myatakayo. Lakini mkiongozwa na Roho, hamupo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ni haya. Matendo ya mwili ni dhahiri, anasema ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, mahali tulipokuwa tumeishia, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Anasema nawaambia mapema, kama ili nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo hayo wa jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hayo ndiyo mambo ambayo nilishakuchambulia jana, kwamba kama unayafanya sehemu ya haya mambo ambayo yametajwa hapa, wewe huna sifa ya kuitwa mwana wa Mungu. Wewe mwisho wako utakuwa mbaya. Wewe maisha yako ushuhuda wake hautakuwa sawa sawa. Na Biblia imeyaweka wazi bila kificho. Jana tulichambua mambo ya uasherati, tukasema wazinzi wote na waasherati, tukachambua ibada za sanamu, watu wote walio washirikina wanavaa mahirizi, watu washirikina wanashinda kwa waganga wa kienyeji, wamezindika majengo yao, manyumba yao, biashara zao. Tulisema hao wote ni wana wa Ibilisi, bila kujali unakuja kanisani au hauji, wewe sio mwana wa Mungu tena, maana umetegemea nguvu za giza. Tulisema watu wenye uadui wako, watu wana uadui kila kona, anagombana na majirani, anagombana na waimbaji wenzake, kwenye ukoo wake ana maadui. Kuna watu haongei nao wala hasalimiani nao, hashirikiani nao, ana maadui wengi. Tukasema huyu hawezi kusamehe, na kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu uko mbali naye. Tulisema wengine ni wale wanaopenda ugomvi, yani ni mkorofi, yeye asipogombana na watu hapati amani. Ni mtu mkorofi, mkorofi tu, anaanzia mashamba kugombea, anaanzia mipaka, anaanzia vitu mbalimbali, mkorofi. Anafuga nguruwe zinakula vya watu, anafuga mbuzi zinakula vya watu, anafuga kuku zinakula vya watu. Ukimwambia funga nguruwe zako utasikia na wewe funga, ukisema fanya hivi utasikia nini? Na yani mkorofi kweli kweli. Na wengine ni wakorofi mpaka wanalandisha na vitoto vyao, navyo vikorofi. Unakuta tu kitoto kiko njiani, kumwambia wewe ondoka njiani, anasema kumefanya nini? Pita pembeni. Unajua tu ni katoto kama mkorofi haka. Kwa hiyo kuna watu ambao ni wagomvi, watu wa vita, Hawataki maelewano. Tulichambua, tuliishia pale, lakini tunaendelea. Dhambi nyingine ambayo kama iko ndani yako na wewe kifo chako kitakuwa cha hatari. Niliwaambia juzi pale, kuna watu hata wakifa kifo chao ni mateso. Wakuta mtu anatoa macho mpaka mumshikilie, mara haka kameenda kamerudi. Kwa nini? Kwa sababu mbele anaona giza, kifo chake kinakuwa kibaya. Sasa iko dhambi nyingine mbaya inayowasumbua watu wengi, inaitwa wivu. Wivu nao usema hapa, unajua kuna wivu wa aina mbili. Kuna wivu au niseme wa aina tatu. Kuna wivu wa maendeleo ambao ukiona mwenzako anaendelea na wewe unaenda kwake ujifunze uendelee, huo ni wivu mzuri. Lakini uko wivu wa kichawi, yaani ukiona mtu anaendelea unasikia tabu. Ukiona mwenzako anafanikiwa unasikia shida. Ukiona mwenzako kuna mambo yanaenda vizuri unasikia tabu. Mwenzio anainuka vipawa unasikia tabu. Mwenzako anaendelea kihuduma unasikia tabu. Mwenzako duka lake linashamiri unasikia tabu. Mwenzako mifugo imekuwa pale unasikia tabu. Mwenzako amepata mchumba, ameolewa, ameoa, unasikia tabu. Huo ni wivu wa kichawi usiotaka mafanikio. Na watu wengi wivu huu unawasumbua. Wamekuwa na wivu wa namna hii, hawataki kuona maendeleo ya wenzao. Na watu wa namna hii ndio hao wanakwenda mpaka kwa wachawi ili awaroge wenzake, aende kwa waganga ili awaharibu wenzake, awatupie mapepo, awaharibu. Wivu wa kichawi, wivu ambao hauna maana yoyote. Mwenzako amezaa katoto kazuri, unataka kukaua. Mwenzako katoto kamefaulu, tutaona kama atasoma. Hasa kama ya kwako wewe inakula ugali haisomi, imefeli, basi na yenyewe haijafeli, imefaulu kwa ajili ya kilimo. Inunulie mashamba, sio kuwa na wivu kwamba huyu amesomesha mtoto, tutafanyaje? Oh, tutamroga. Wivu wa nini? Na ndio maana hata wakwako hawafanikiwi. Unajua mwenye wivu, kadiri unavyomharibia mwenzako, ujue unajiharibia na wewe mwenyewe. Amen. Kwa nini uwe na wivu? Kwa nini hutaki wenzako wafanikiwe? Nilisema siku moja, ukiona mwenzako anahubiri vizuri, muombee ili aende viwango vya juu, wewe ubadili vya kwake. Kama alikuwa anahubiri huku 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 Mnanira, wamuite Dar es Salaam. Sasa mikutano ya Mnanira itakuwa ya kwako na wewe. Lakini unapomwombea asifanikiwe, maana yake na wewe mwenyewe utakwama. Amen. Mwenzi wake wana kaduka, muombee kaendelee. Alikuwa anauza reja reja, muombee auze jumla ili na wewe ufungue duka la reja reja. Ubadili alipokuwa. Mafanikio ya mwingine ya kusababisha na wewe kwenda mbele, sio kuona wivu, sio kuwaza mabaya. Ndio hawa ambao wana wivu wa kichawi, akishika mwenzake na mimba anataka itokee, akishika sijui anaombea mabaya. Kwa nini uombee mabaya wenzako? Huo ndio wivu wa kichawi, wivu ambao hautakiwi. Ukiona mwenzio anaongoza kanisa linafanikiwa, muombe, mwambie mbinu za kuongoza kanisa unafanyaje. Sio unaanza kugombanisha Wakristo na mchungaji wao, unaanza kuchonganisha, itakusaidia nini? Wana wa Mungu tunafanya kazi moja. Hata kama huyu ana watu 2000, wewe una watu 500, wao hao wafundishe wakae vizuri, utalipwa kwa watu 500. Amen. Haleluya. Kwa nini uwe na wivu? Kwa nini uwe na wivu? Wivu wa nini? Wivu haufai. Tena wengine wana wivu kwenye familia moja tu, mtu na kaka yake na mdogo wake, huyu mwingine akifanikiwa mwingine kachukia, huyu mwingine akifanya hivi, yaani wanafanyana fitina familia. Mtu na kaka yake, mtu na mdogo wake, eti ho, kwa nini mdogo wangu anizidi mali? Sasa kama amekuzidi kuna shida gani kama ni mdogo wako? Kuna shida gani kama ni mdogo wako ana ng'ombe nyingi? Kuna shida gani kama ni mdogo wako shamba lake linabeba? Kuna shida gani kama shamba lake limeshamiri? Una wivu mpaka na mdogo wako, wivu wa kichawi. Kwa nini hutaki wenzako wafanikiwe? Amen.
Binti mwenzio nakuomba, mwenzio naolewa, naomba unichangie. Koma na hali yako. Wengine tunatafuta wanaume, wewe unaye, pambana na hali yako. Kadri unavyokuwa na wivu ndivyo wanaume watakukimbia. Wewe mchangie mwenzio, mwambie tunakuchangia, Mungu awe pamoja na wewe, na wewe Mungu atafungua milango, atakuja wa kwako. Tena yawezekana mzuri kuliko yule aliyeolewa na mwenzio, aliyemuoa mwenzako. Kwani unakuwa na wivu? Huwezi kutoa michango, huwezi kushiriki, yaani wivu wivu tu. Wivu hausaidii. Ukiona wenzako wanaimba vizuri, kama akina mama hapo wameimba vizuri, mseme wa mama, mnaenda kurekodi lini mikanda? Hatuna hela, tutawachangia. Sio hao wapambane na hali zao. Kwani usiwachangie wenzako kama kweli wewe ni Mkristo kweli? Tena saa nyingine mko kwenye kwaya kanisa moja, kwaya ziko mbalimbali, wengine wanaenda kurekodi, wengine hawawezi hata kuwachangia. Jamani, tutieni moyo, sema hey, pambana na hali zenu studio. Tena siku hizi wamepandisha wimbo mmoja 80, mtakoma. Sasa unaona faida gani? Kwani usiwachangie wenzako? Kwani usichangie kwaya nyingine, kwaya nyingine ikachangia nyingine, mkachangiana, mkabebana? Hayo ndio maendeleo ya kiroho kwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu hawanaga wivu. Ukiona una wivu, wewe ni ajenti wa kuzimu. Ndio maana hutaki mafanikio ya kiroho kwa wenzako. Wewe unaanzaje kuumia mtu akifanya vizuri kwa Bwana? Unaanzaje? Mwenzako ameshika maiki ameimba vizuri, hey, kana kiherehere, hey, anataka wamuone yeye. Huyu anamsifu baba yako. Sasa una shida gani? Tukikupa wewe sasa maiki unaimba sauti ya nane. Wengi wanaimba vizuri huwezi kuwa support. Unachukia. Wengine hata wewe, kuna kwaya zingine wanaimba kwa kutumia maiki. Mkimunyima maiki anaenda kukaa. Eti yes star. Kuna star kwa Bwana. Kuna star, we star we nani? Nimesema asubuhi wote tunamtumikia Mungu kwa nafasi mbalimbali. Wengine ni wahubiri nafasi zetu, wengine ni walimu nafasi zao, wengine mafundi mitambo nafasi zao, wengine waimbaji nafasi zao, wengine wachungaji nafasi zao. Hakuna kudharauliana. Kila mmoja pewe nafasi yake. Ukijiona wewe ni wa maana kuliko wengine, ni uchanga wa kiroho, hujakomaa, hujui kupambanua mambo. Ndio maana wengine unawadharau. Simewahi kuona mtu akihubiri watu wakiokoka, anadharau na mchungaji wake. Utasikia mimi na vitu kuliko pastor. Una vitu gani? Aliyekupa hiyo nafasi ya kuhubiri ni nani? Mpaka unaanza kuona pastor hafai kuliko wewe. Unatoka nje watu wanakupongeza, asante kwa injili. Unasema yani mchungaji ananibania tu, mimi na vitu na vitu. Yaani unamdharau na mchungaji. Mchungaji hajui kuhubiri. Hivi aliyekwambia kuhubiri na kuchunga ni vitu sawa nani? Kuhubiri ni kitu kingine na kuchunga ni kitu kingine. Kuna mtu mmoja alikuja akasema, mchungaji, unajua wewe ukianzisha kanisa lako litakuwa kubwa sana. Kwa nini? Unajua kwenye mikutano watu wanakuja wengi. Nikasema wewe usichanganye mambo. Kuna kuhubiri na kuchunga kanisa. Wewe injili za kina Mgogo kama hizi, alafu ndo uwe wewe muumini wangu wa kila siku unakula mawe haya, utakaa. Sisi wengine tunakuja kwa wakati mmoja, ni maspecialisti ambao tunafanya operation kwa magonjwa sugu. Wale ambao wachungaji wamewashindwa wanatuita sisi, ndio tunaangusha nyundo mpaka na nyoka, kesho naondoka. Amen. Wachungaji tunawacha wanafunga vidonda huku nyuma, tumewararua. Hai, siwezi kurarua waumini kutoka Januari mpaka Disemba wakakaa pale. Sisi wengine ni special wa muda maalumu, wa mikutano maalumu. Nikikutana nawe namna hii na kucharaza, unakutana na injili paku na nyoka, kesho nabeba kabegi naondoka. Nakuja tena mwaka kesho nione kama hukukaa sawa, nimalizie virungu. Kwa hiyo wahubiri, wainjilisti ni watu wengine, wachungaji ni watu wengine, walimu ni watu wengine, sijui nani ni watu wengine, kila mmoja na nafasi yake. Usiseme nataka mchungaji wangu ahubiri kama Mgogo. Mimi kuchunga kama mchungaji wako na mimi siwezi.
Hii ya kutembelea wagonjwa kila nyumba, unazunguka we, unaona wagonjwa hospitali, watu wanakufa unazika, unani hiyo kazi wapi? Sisi hubiri kalale. Lakini wachungaji wao wanafuatilia kwenye tunyumba, hodi, mumeamukaje? Mafua, tuombe Baba, saidie mafua. Anatoka hapo tena hodi, mumeamukaje? Salama, ila katoto kanakohoa. Oh, hizo ndio kazi za wachungaji. Sisi wengine hatuziwezi.